Mimi nimewaambia, mwizi ni mwizi, wewe uwe Mkalenjin na utafungwa peke yako. On top of the actions that we are already taking, tutaanza sasa ile ambayo inaitwa lifestyle audit ya maofisa wote wa serikali. Ndio wewe tunakuona, haya basi, hii nyumba pesa, hii mshahara ndio hii, hii ulinunua namna gani? Hii ulinunua namna gani? Hii gari ambayo unapeleka, na usijaribu kuweka kwa jina ya bibi yako au mtoto yako, tutajua ni yako, ulitoa wapi? You must explain. Na ule wa kwanza kufanyiwa lifestyle audit ni mimi, kwa sababu mimi ndio mfanyikazi number one, si ndio hiyo? Yes, mimi, alafu tuende kwa huyu, alafu tuende kwa governor, alafu tuende kwa Macharia. Kila mtu aseme hii maisha unaishi, unaishi kwa njia gani? Si ni namna hiyo? Hii pesa unatoa, unatoa wapi? Na kama huna jibu, kuna mwingine Kamiti anakugojea huko na atakupatia jibu yako. Tumekubaliana wenzangu? Lazima tulinde na tuchunge mali ya Wakenya, si ni namna hiyo? Na ndipo tumesema hii mambo ya watu kuiba mali ya Wakenya, haki ya Mungu itaisha katika taifa la Kenya. Na hata wakati nilikuwa huko nje nasikia sikia watu huko wakijaribu kuleta siasa kati ya hii maneno, mimi nimewaambia mwizi ni mwizi. Wewe uwe Mkikuyu, wewe uwe Mkamba, wewe uwe Mkalenjin, wewe uwe Mdigo, wewe kama ni mwizi uliiba pesa peke yako na utafungwa peke yako. Usitumie kabila lako, usitumie siasa ati kujaribu kuhepa. Hamna hiyo, hiyo hamna. Kama ni hii barabara ambayo inajengwa hii, tenda ilishindwa na nani? Alishinda kwa sababu alitoa tenda kwa pesa ngapi? Ule alikuwa namba 2 alikuwa nani? Ule alikuwa namba 3 alikuwa nani? Kwa nini alipatiwa huyu wa kwanza badala ya huyu? All these reasons Wakenya waone. Tujue hii company ambayo imepatiwa hii kandarasi ni ya nani? Iliregisterwa mwaka gani? Madirector ni nani? Mashareholder ni nani? Hakuna kujificha tena jameni. Tujue wale ambao wanaenda kuuzia ofisi ya governor maji katika chupa ya maji shilingi 1000. Kama ni hivyo tuone. Ule ambaye anaenda ofisi ya Macharia kuuza mandazi, ati ndazi moja anauza shilingi 500. Aye.